Waandishi wa habari nchini wamepewa changamoto ya kuelimisha jamii faida na umuhimu wa nishati ya gesi kwa taifa kufuatia Tanzania kuwa kwenye orodha ya mataifa yanayozalisha gesi asilia. Moses Masenga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Said Meck Sadiki akifungua semina ya siku 2 kwa waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali nchini amesema kalamu za waandishi wa habari zikitumiwa kuelimisha faida ya mradi wa gesi asilia, jamii itaona umuhimu wa uwekezaji unaofanywa katika sekta hiyo.
Naamini mtajifunza kwa kina na kutoka hapa mkiwa na uelewa mpana wa tasnia hii, hali itakayowasaidia kutoa taarifa sahihi kwa Watanzania wote kama alivyosisitiza mkurugenzi mkuu. Yapo mazoea kwa baadhi ya waandishi kuandika mambo kwa kubahatisha na matokeo yake kupotosha dhana nzima na mara nyingi kuleta matokeo ya ovyo kama ilivyotokea huko Mtwara katika miaka 2 nadhani iliyopita.
Naye mkurugenzi mtendaji wa shirika la maendeleo la petroli Tanzania TPDC Dr. James Mataragio amesema sheria ya mafuta na gesi inatoa fursa ya kumlinda mzalendo aweze kunufaika katika uwekezaji wa nishati ya gesi asilia.
Kwa kuzingatia hayo, sheria ikaona ni vema kuwabeba wazawa kwa kuhakikisha fursa za kutoa huduma na kuuza bidhaa haziwapiti ili waweze kunufaika na shughuli za utafiti wa mafuta na gesi nchini kwao.
Kwa sasa Tanzania inazalisha gesi asilia futi za ujazo trilioni 55, ambapo kwa mujibu wa TPDC kuna viwanda 37 vinavyotumia gesi asilia nchini na asilimia 70 ya umeme unaozalishwa hivi sasa unatokana na gesi asilia.